Assalamu alaikum na karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika meza yetu ya majadiliano. Ni mahojiano mahsusi baina yangu na wataalam, wadau na wachezaji ama wahusika kwa namna yoyote ile, ikiwamo viongozi mbalimbali katika fani tofauti za michezo hapa nchini na hata nje ya nchi. Kikubwa zaidi ni kujadili, kuzungumza na kuuliza maswali ambayo pengine hayajawahi kuulizwa ama unajiuliza nawe lakini hujapata majibu yake. Katika kuzungumza hivi leo, kipindi hiki kimemleta kwenye Nyundo Charles Boniface Mkwasa. Huyu ni mojawapo kati ya wachezaji wa kiwango kikubwa hapa nchini waliopata kutokea kizazi tuseme cha pili ama cha tatu cha wanasoka hapa nchini ambao wamecheza mpira mwishoni mwa miaka ya 70 na katikati, mwanzoni mpaka katikati ya miaka ya 80 hapa nchini kwa mafanikio makubwa. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wa aina yake, ameweza kuwa mchezaji wakati wake akicheza namba karibu zote uwanjani kasoro tu kuwa goalkeeper, na amefanikiwa. Baadaye akaja kuwa kocha wa soka akifundisha zaidi timu ya Yanga ambayo sasa hivi yeye ni katibu mkuu wa klabu hiyo, mojawapo kati ya vilabu vikubwa hapa Afrika Mashariki na Kati. Nitarejea tu baada ya muda mfupi ili kumwalika moja kwa moja kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Karibu, na moja kwa moja mgeni wangu amekwisha fika hapa. Karibu sana.
Asante Baruan.
Nimefurahi sana. Miongoni mwa majina makubwa ya soka hapa nchini ukisema Charles Boniface Mkwasa, na liliongezeka jingine pale, Master. Hongera. Mimi ni miongoni mwa watu waliopata bahati ya kukushuhudia wanacheza mpira, na kwa kweli miongoni mwa maswali yangu hapa nitatamani nitakuuliza swali moja linahusiana na hilo, lakini mbele mbele huko kidogo.
Asante sana. Karibu sana.
Ni umekuwa sehemu ya kivutio kikubwa kwa watu wa zamani hapa nchini na eneo la Afrika Mashariki na Kati, ambako wengi bado wanakumbuka kwamba wewe ulicheza mpira. Kwa sifa hizi peke yake umeitumikia Yanga kabla ulikuwa huko Tumbaku, huko Morogoro, alafu ukaja kucheza timu ya Yanga kwa mafanikio makubwa, mmechukua vikombe na timu ya taifa ya Tanzania, na huko umekuwa nahodha pia wa Yanga na hata timu ya taifa ya Tanzania. Unaweza kutuambia nini kwa kuanzia tu kwamba unajisikiaje kwa hilo tu kwamba wewe ni mchezaji wa zamani mwenye mafanikio,
Ya, kwanza nishukuru Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuja katika Nyundo ya Baruan Muhuza, kwa sababu kipindi chako Ruhuza nimekiogopa kidogo, kwa sababu naona kukutana Nyundo, basi lazima niwe makini na vile ambavyo utakavyokuwa najibu. Labda kwanza niseme tu kwanza ni kwamba mimi kusema kweli toka nimeanza sikutarajia kama ningeweza kufikia katika level ambayo nimefikia, kwa sababu ilikuwa tunacheza tu kama ni hobby tu, kutoka shule mnakutana na vijana mtaani, tunatengeneza uwanja wetu pale ambao sio official, mpira wa karatasi, basi tukawa tunajifurahisha. Baadaye ikatokea kwa hivyo. Kusema kweli mimi niseme nishukuru kwa sababu mpaka sasa bado napata heshima na watu wengine ambao walikuwepo kipindi chetu, na kama hivyo mwenyewe unavyotambua kwamba uliniona, basi kwa hao vijana wa vizazi vya siku hizi havijatuona, kwa hiyo hawajui sisi tulikuwa tunacheza mpira namna gani, kwa sababu kwa vile ambavyo tulikuwa tunacheza, kusema kweli ilikuwa ni kama tunacheza kwa moyo tu, kwa moyo tu, na kipindi kile kujitolea, tulikuwa tunafanya kazi tofauti za ofisini, alafu baadaye unakuja kwenye kucheza.
kujitolea?
Lakini discipline kubwa ndio inakufanya mtu at least unaonekana kama wewe bado unaweza ukatumikia wananchi. Tumekuwa wengi, lakini wengine unakuta bado hawapo katika field, unakuta wengine wako katika hali mbaya kidogo, hali ngumu, hata ukiona unatia huruma. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba bado tumekaa kwenye field, na kwa sababu nimeitumikia kwa nguvu zangu zote na nimejulikana na majina yote nimepewa kutokana na weledi ambao nilikuwa nao katika kucheza. Kwa hiyo kusema kweli nashukuru Mungu.
Uliposikia vyombo vya habari vikiandika na watangazaji wa hasa Radio Tanzania wakati huo wanakuita kwa jina la kukubatiza jina la Master, ulilipokeaje?
Ya, kwanza nilikuwa silielewi vizuri kwa sababu lilitokea tu jina ambalo sijui lilipata wapi. Lakini mimi nakumbuka wakati ule nacheza nilikuwa mtaalamu sana. Kuna mchezo fulani unaitwa Mastermind. Nadhani una feature tarakimu hivi, alafu mimi na predict. Kama ushawahi kucheza basi utakuwa unaelewa ninachozungumza.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa naweza sana ule mchezo, lakini sio wale walioleta hilo jina. Nafikiri ni wapenzi tu wa Yanga kwa kipindi kile, na kama nakumbuka kipindi kile tulikuwa na uwanja wa Taifa, wakati ule unaitwa Taifa, unaitwa Uhuru.
Kwa sasa hivi Uhuru.
Pale tulikuwa na uwanja ambao ulikuwa hauna nyasi Zile standard. Kwa zilikuwa nyasi nzuri kipindi cha mvua kama hiki, na kilikuwa kipindi ambacho hakina nyasi kipindi cha jua kali. Sasa unakuta kwamba sisi tulikuwa tumezoea mazingira yote yale ya kutumia ule uwanja, kama ni kipindi cha mvua au kipindi cha jua kali, basi tulikuwa tunaweza. Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo wewe unavyovifanya kiwanjani watazamaji wanaviona. Kwa hiyo wanaona kwamba vile vitu ni yani vinakwenda kwa wakati mwafaka, maamuzi mwafaka.
Boniface, umezungumzia swala hilo la jinsi ambavyo harakati zako za kuingia kwenye kabumbu hapa Tanzania. Mimi nafahamu na ndivyo ilivyo, mkeo ni Betty Chalamila, maarufu sana kwa Betty Mkwasa. Amekuwa mtangazaji, ni mwandishi wa habari, mtangazaji, na pia akaja kuwa kiongozi wa serikali, akafikia level ya juu ya kuwa mkuu wa wilaya. Hebu tuambie basi, kwa mara ya kwanza mnakutana, unakumbuka ulimwambia neno gani? Inawezekana maana enzi hizo wanaume ndio wanatongoza wanawake. Siku hizi angalau unaweza ukajikuta mwanamke anakutongoza. Neno gani la kwanza kumtamkia Betty Chalamila?
Ya, ni kweli kama ulivyosema, ni mke wangu tumeishi muda mrefu, hivi majuzi tu tumesherehekea miaka 25 na tumepata cheti kutoka kwa Pope. Kwa hiyo nashukuru sana na Papa.
Hongereni sana. Kwa Pope, kwa maana ya Papa.
Ya, yani kuna ambazo zinabarikiwa tena upya kanisani.
Kivipi? Ni vipi hiyo?
Ukisha miaka 25 unapata cheti kingine, yani unapewa cheti kipya kingine. Lakini sio kama cha zamani kinakuwa kifanyi kazi, lakini unapewa cheti ambacho kimetoka Roma. Sasa kile tumekipata. Kwa hiyo sisi ni Wakatoliki.
Nyinyi ni Wakatoliki.
Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru kwa maana kwamba pamoja na maisha yetu, lakini pia tunamweka Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo tunashiriki mara nyingi katika misa mbalimbali, naona. Na kama nilivyosema mwanzo ni kwamba ujana, unajua ujana na mke wangu kweli tunapenda, tumekaa, tumeishi na watoto wawili, na bahati nzuri tumepata wa kiume na wa kike, wa kwanza wa kiume na wa pili wa kike. Wameshakuwa wakubwa sasa hivi, wameshamaliza shule, mmoja kashamaliza masters na mwingine anafanya tu ujasiriamali pamoja na mama yake.
Hamjapata wajukuu bado?
Hatujapata wajukuu kwa sababu ya mazingira yenyewe ya vijana wanavyoishi nao. Lakini ni kweli kwamba tumekutana katika mazingira ya, unajua zamani mimi nilikuwa nafanya kazi shirika la ndege. Na ofisi yetu ya kwanza ilikuwa Tancut House. Sasa Tancut House iko karibu na TANESCO. Kwa hiyo wafanyakazi wa TANESCO tulikuwa tunakutana na Chinese. Kulikuwa kuna restaurant moja matata sana kipindi hicho. Chinese restaurant iko chini hapa, wanaita kuna ile nyumba nimesahau sasa hivi, lakini kwa ni kitega uchumi walikuwa wanaita. Ni makao makuu ya bima yalikuwepo pale. Kwa hiyo chini pale palikuwa na restaurant. Kwa hiyo ofisi zote za mjini pale TANESCO, Samora pale.
Samora pale maeneo hayo.
Kwa hiyo za mjini, za maeneo pale, ofisi zote tulikuwa tunakutana pale. Kwa hiyo sasa ukakuta kuna warembo, basi unatupa ndoano. Sasa unajua basi kaanzia hapo, hapo salamu, wakati ule hakuna simu kama sasa. Kwa hiyo unakuta tu kwamba mnakutana pale, mnazungumza, basi ndio ikaanzia hivyo. Baadaye tukaunga umoja, basi ndio tunaishi mpaka sasa.
Hujanijibu, lakini ndoano ulivyoitupa.
Kuna namna za kutupa na kuna namna za
Basi inatosha. Okay, Charles, wewe na wachezaji wenzio wa zamani na hata wa kabla yako mmeleta sifa kubwa kwa taifa hili, na kuna maneno mengi na kwamba wamesahaulika, hawa jamii haiwajali sana, licha ya sifa na fahari kubwa ambayo mkikaa kama hapa mnapiga story, huyu alikuwa mchezaji mkubwa, ameleta sifa kubwa, viongozi hata marais mbalimbali wanaopita, mawaziri na watu wengine wenye dhamana tofauti tofauti wamebaki kuwasifieni tu na mambo kama hayo. Wewe alhamdulillah, angalau unapiga na suti hivi, uko vizuri na una wadhifa wako, lakini kuna wenzenu wengine ambao hali zao si nzuri sana, hata matibabu yanawapa shida, na hasa kwenye kipindi hiki ambako kuna huduma za bima nyingi tu, pengine watu nadhani wangeweza kupata usaidizi huo. Hili mnalitazamaje nyinyi wenyewe, lakini pia katika hali ya kawaida unadhani kuna suluhu ya namna gani unaifikiria wewe?
Baruani, kiukweli unachokisema ni sahihi. Wachezaji wengi wa zama zetu na hata wale ambao zama zilizotangulia, hata wengine ambao wamekuja baada yetu sisi, maisha yetu yanakuwa duni sana baada ya kazi. Na kama unavyojua mpira wa miguu unahitaji physical, it is a physical game. Kwa hiyo inakuruhusu wewe kutumikia kile kipindi ambacho nguvu unazo, lakini ikishafika miaka 35 kwenda mbele nguvu zinapungua. Unaweza kuwa na akili nzuri ya kucheza lakini nguvu inapungua. Sasa kitu ambacho kimetupelekea hapa tulipo ni kwamba Niseme labda ni sera au mfumo wa uendeshaji wa mpira Tanzania bado sio mzuri, sio rafiki kwa wachezaji. Kwa sababu gani? Ni kwamba kipindi cha nyuma ni kwamba wachezaji walikuwa wanacheza mpira bure, yani kwa asilimia ndogo sana, hawakuwa na mikataba, hawakuwa na chochote,
Na unaweza kusema mpira haukuwa biashara ya maana wakati huo.
hawakuwa biashara ya maana, tofauti na wenzetu ambao wako labda timu kama za professional. Sasa wale wanakuwa wanapata hela nyingi kiasi kwamba hata wanaporetire wanakuwa tayari wana hela za kuwekeza. Lakini sasa sisi kwetu inakuwa ni vigumu kwa sababu kwanza mchezaji anakuwa ni amateur. Polisi ya nchi inasema wachezaji wawe wachezaji wa kujitolea. Yaani wewe unafanya kazi Azam, baadaye unatoka hapo na kwenda kwenye mazoezi unachezea timu ya Kidongo Chekundu. Sasa hivyo ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo mapato yanakuwa hayako na yani ya uhakika zaidi, na hata huduma nyingine ambazo za kulipia inaweza ukashindwa kuzihudumia kwa sababu kiasi kidogo ulichokipata kiliisha kipindi kile kile. Tofauti na wenzetu ambao kama return katika professionalism ni kwamba wanakuwa wanapata hela nyingi, sponsorship inakuwa kubwa, hata anaporetire bado anakuwa na mtaji mkubwa, anakuwa na balance kubwa ya kuweza kumsaidia kuishi maisha yake yakawa yanaenda vizuri.
Sasa unashaurije? Maanake sioni kama bado kuna suluhu. Yaani hali ni mbaya sana kwa wachezaji wa zamani. Tumewazika baadhi yao na hivi juzi tu tumemzika Thumani Juma Chama Jogoo, na kwa taarifa tu ni kwamba Azam TV ilishiriki kwa kiasi kikubwa tuseme kwenye kutoa taarifa zake na mpaka akapata usaidizi wa kupata bima ya afya. Bima waliamua watu wa NHIF, bima mfuko wa bima ya afya ya taifa ulijitolea baada ya kupata taarifa zile kupitia Azam TV kumpatia angalau pia kwa kiasi fulani nini na baadhi ya wengine hivi, lakini hali zao za maisha kwa ujumla zinakuwa ngumu sana. Sasa kwa hawa wanaocheza leo, maana yake sasa tuna timu mengine.
Yeah, ni kweli kufuatana na sasa hivi ambao wachezaji wanacheza sasa kidogo wao wanakuwa na ahueni, lakini hata hivyo sio ya muda mrefu sana. Na kama ulivyosema kwenye msiba wa Chama ulitugusa, na mimi nilikuwa nimeguswa sana, na hata klabu ya Yanga ilikuwa imesaidia sana mazishi yake, kwa sababu mimi natambua umuhimu wa Chama kwa sababu tumecheza naye na ametumikia klabu. Kwa hiyo tukaona kwamba haina sababu kumwacha. Kwa hiyo tumeshirikiana na familia katika kumlaza katika nyumba yake ya milele. Sasa niseme tu kwamba inakuwa ni vigumu pia kwa uongozi wa sasa hivi kuweza kuangalia watawasaidia vipi wachezaji wa zamani. Lakini kama tungekuwa na modalities zile za kufanya kwamba kuwasaidia wachezaji wa zamani, kwa maana kwamba hata kama labda pengine shirikisho likaweka fungu maalum kupitia target collection, wakawa wanaweka hela maalum cha kuwasaidia wale ambao wamecheza at least kwenye level ya national team, wametumikia taifa kwa muda mrefu, kuwepo na kitu fulani cha kuwasaidia. Na ni vigumu kwa sasa hivi, lakini wanaweza wakafanya, kwa sababu mechi zinachezwa za ligi kila siku. Wakiweka hata kwa mfano kila mechi wakitoa shilingi 10,000 kuweka kwenye hiyo account, nadhani katika mechi zote zilizochezwa na kwa mwaka mzima au miaka mitatu minne, wanaweza kupata fedha kidogo ambazo zinaweza zikawasaidia, si katika kutatua matatizo yao wote, lakini zikasaidia kwa shughuli fulani ambazo zingeweza kusaidia kwa kipindi kile ambacho wapo.
Bado niko na Charles Boniface Mkwasa. Wakati akicheza kabumbu akapewa na jina jingine Master, kuonyesha umahiri wake ulivyokuwa sawa sawa. Boniface, wakati unacheza mpira ukiwa mchezaji mahiri, wakati huo mnacheza mpaka timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuna wakati mlijiuzulu wachezaji mkaamua basi bana liwalo na liwe, mkajitoa. Kulitokea nini? Maanake mpaka mwanamuziki mahiri wakati huo Maestro Ndala Kasheba akatunga na wimbo kuwasihi mbadilishe uamuzi wenu. Nini kilitokea mkaamua kujiuzulu timu ya taifa? Ni jambo geni sana hili,
Ni jambo geni, lakini sisi tuliona kwa uzalendo ni vyema tuchukue maamuzi yale, kwa sababu ilikuwa ni kwamba tunachaguliwa sisi wachezaji ambao tunaonekana tuko wazuri, tuko mahiri, lakini output pale kiwanjani haipo. Gharama kubwa zinatumika, matokeo hayapatikani. Sasa mimi hasa ndio nilikuwa wa kwanza kuchukua maamuzi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa captain. Sasa sikuona sababu ya kuwa captain unaongoza jahazi ambalo linazama. Kwa hiyo tulivyokuwa tumeamua kwamba jamani, sasa mimi naanza kung'atuka. Kwa hiyo nilivyong'atuka na wengine akafuatilia. Kweli tuna hapana, kwa sababu kila mtu alikuwa na utashi wake.
sio kwamba uliwashawishi.
Kwa hiyo mimi baada ya kuona kwamba sasa kila siku tuna timu inakwenda si Afrikana, inakaa kambini, tunapata mazoezi, tunapata posho, lakini matokeo mabovu. Sasa hakuna sababu ya kuchezea timu ya taifa wakati matokeo yanakuwa ni mabovu, kwa sababu sisi kweli tunataka tupate matokeo mazuri, lakini sasa unakuta kwamba matokeo tunayopata ni mabovu, pamoja na kwamba maandalizi, viongozi wajitahidi kuweka Sawa, tofauti na siku hizi wachezaji wanaandaliwa sehemu nzuri, vifaa viko vingi, viwanja vizuri, bado wanakuwepo.
Timu inafanya vibaya lakini bado wapo tu.
Sasa ili uwajibikaji ule ni lazima kuchukua maamuzi kama hayo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kujitoa kwenye national team ndio uwajibikaji wenyewe, kuona kwamba sasa hawa jamaa kweli wanaonekana kweli na uchungu, na wangekuwa na uwezo pengine wangeweza kuhakikisha kwamba timu inakwenda mbali zaidi.
Kwa kumbukumbu tena nyingine, unakumbuka mkasa wa James Ngende, mwandishi wa gazeti la Mfanyakazi, ulimpiga ukiwa mtu una sifa kubwa hapa nchini, mtu kama wa kiwango chako. Unakumbuka mkasa huo?
Mkasa huo nakumbuka, lakini sikumpiga, sema nilimtishia, kwa sababu najua nilikuwa naelewa athari za kumpiga mtu inakuwaje baada ya hapo. Ni kweli, unajua zamani kulikuwa kuna waandishi wengine wanaandika kwa chuki zao binafsi. Sasa kitu kimoja ambacho kilifanya tumtetemeshe kidogo, sio kama tulimpiga, tulimtetemesha kidogo, kumwambia kwamba sisi tupo imara. Tulikwenda kwenye mashindano Uganda, kwenye challenge, hatukufanya vizuri. Sasa kuna baadhi ya mechi mimi sikucheza. Sasa yeye akaja kwenye magazeti yake, wakati alikuwa anaandika gazeti la Mfanyakazi, akaandika makala kwamba mimi nimefungisha, si nimefanyaje, mwalimu kanipendelea.
Mfanyakazi.
Sasa kitu ambacho mimi hata kwenye list hiyo sikuwepo. Na sikuwa peke yangu, nadhani alikuwepo na Zamoyoni na baadhi ya wachezaji. Sasa tulivyokuwa tumerudi hapa tukawa tunafanya mazoezi uwanja wa Uhuru. Sasa akaja yeye, ndo tukamuona, ndo tukamtetemesha kidogo, lakini hatukuweza kumpiga kwa sababu sina uhuru kama kumpiga mtu, wala mimi sio mgomvi. Watu wakaniona barabarani wakanikimbia baruani.
Niko na Charles Boniface Mkwasa na Nyundo ya Baruan Muhuza. Tarejea punde tu. Charles, sasa ukacheza mpira mpaka ukamaliza, ukajiuzuru, ukastaafu, hukujiuzuru ukastaafu, ukaegemea kuwa kocha. Na kwa kumbukumbu nilizonazo umesomea ukocha, sio kwamba ni makocha tu kwa sababu ulicheza mpira. Umekwenda mpaka Ujerumani.
Nilianza Brazil kwanza. Licha hivyo tulikuwa na kocha mmoja alikuja kutoka Ujerumani anaitwa Trapp.
Sawa, umeona Brazil.
Baadaye alikuwa ni mtaalamu sana wa FIFA, alikuja kuendesha kozi hapa. Kwa hiyo nilifanya vizuri sana.
Nini kilikusukuma ukaamua ukajiona unafaa kuwa kocha wa mpira?
Basi ni mapenzi. Unajua mwanzo mimi baada ya kumaliza kabisa mpira, mimi bado nilikuwa nafanya kazi shirika la ndege pale, na mimi ni mfanyakazi wa kwanza, wale wa kwanza kabisa kufungua ile ATC House sasa hivi unavyoiona pale. Ndio sisi tulikuwa wa kwanza kufungua, ndio tunafungua milango tunaingia kuanza kufanya kazi. Tunazipanga meza, mimi ndio nilikuwa mmoja wapo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu, kwa hiyo sikuwa nategemea sana mpira. Lakini ni kwamba tulikuwa tuna kama ni hobby yani, baada ya kazi lazima upate burudani. Kwa hiyo burudani yangu mimi ilikuwa ni mpira. Kwa hiyo ile ilinihamasisha sana kuupenda mpira. Na mara nyingi hata nikiwa nyumbani mimi channel yangu huwa naangalia mpira. Na wakati mwingine nilikuwa nagombana na watoto na familia, lakini sasa walikuwa wananizidi kwa sababu mimi nikiangalia mpira pale pengine nikianza kuangalia dakika 10 hizo nishasinzia, wanachukua remote wanapeleka kwenye sinema.
Ukishtuka unarudisha mpira.
Wanarudisha kwenye mpira. Basi ndio hivyo, lakini ndio maisha ambayo wanajua familia yangu wanajua kama mimi napenda mpira. Kwa hiyo ilinihamasisha zaidi kuweza kujua zaidi mpira. Sasa kwa mara ya kwanza nika nimepata chance, ofisi alinipeka kusoma chuo cha biashara pale, kwa sababu mimi pamoja na hayo nina diploma ya uhasibu. Kwa hiyo ni mhasibu na najua taratibu za uhasibu, na ndio maana hata kwenye shughuli zangu za Yanga pale kuna nyingine naziendesha kiweledi kidogo. Sasa wengine inakuwa changamoto kwao, kwa hiyo inakuwa shida kidogo, lakini niseme kwamba nina uzoefu kidogo katika masuala ya uhasibu. Sasa nikawa nafanya kazi pale, baadaye nikaja kusoma chuo cha biashara, nikapata cheti kizuri tu ambacho lengo langu kubwa hasa ilikuwa niende chuo kikuu, kwa sababu sikusoma A level. Nikawa nimekwenda kusoma pale ili nipate ile upper class ya kwenda kupata chance ya kwenda kusoma chuo kikuu. Sasa bahati nzuri nikapata ile chance, na bahati nzuri kwa kitu kingine tena nakwambia Baruan, nilikuwa the best student katika taxation Dar es Salaam na Dodoma.
Ala, hongera sana.
Ya, kwa sababu unajua chuo cha biashara kuna Dodoma na kuna Dar es Salaam. Sasa mimi CBE.
CBE hiyo.
Kwa hiyo mwaka wangu ule wametanua wigo kidogo Kwa hiyo nikawa nimepata ile wanaita upper class.
Sasa wameongeza, wameenea katika maeneo mengi zaidi.
Kwa hiyo nikawa na second division ambayo ilikuwa inaruhusu kwenda.
Daraja la juu maana yake.
Sasa cha kuchekesha basi, wakati namaliza business college pale kufanya mtihani wa mwisho, kwa sababu hata matokeo yanakuja mimi nilikuwa sipo Tanzania. Wa viongozi au wafadhili wa kuwepo Yanga wakati ule, marehemu Virani na marehemu huyu Abbas Gulamali, na kuna mmoja anaitwa mdogo wake Raza Muslim, wale Kwa sababu kazi kubwa nilikuwa naifanya wakati nasoma business college pale, walikuwa wananiletea flight ya kwenda Zanzibar kuungana na mwalimu marehemu Mziray kufundisha timu ya Yanga. Kwa hiyo mimi kwa hiyo niko chuo cha biashara, wananipa usafiri na kwenda Zanzibar, asubuhi nachukua ndege napeleka magazeti, narudi saa 2 niko darasani.
Kumsaidia
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Sasa kazi nilizozifanya zilikuwa hazingiliani pia pamoja na shule, kwa sababu nilikuwa namaliza shule, namaliza assignment zile ambazo nashindwa nazibeba na kuanza kuzifanyia Zanzibar. Sasa jitihada zangu zile na ile commitment ambayo nimeionyesha, wale wafadhili wakaniambia bwana, tutatafuta shule ukasome. Nikatafuta shule nikapata chuo kimoja kiko Brazil. Kwa bahati nzuri na mimi sasa, kwa sababu nilikuwa mfanyakazi wa shirika la ndege, ikawa ni rahisi kupata ticket ya kwenda Brazil kutokana na mimi ni mfanyakazi wa shirika la ndege ambaye wale wafanyakazi wote wanakuwa member of IATA.
wa kampuni ya ndege,
IATA ni umoja wa mashirika ya ndege.
umoja wa mashirika ya ndege.
Kwa hiyo ukiwa umeajiriwa pale, kwa unakuwa na access ya kupata ticket katika shirika lingine. Kwa hiyo nikaomba British Airways kipindi hicho, nikapata ticket, na kipindi hicho ya Tanzania ilikuwa inakwenda mpaka London. Kwa hiyo nikachukua ticket ya bure mpaka London. Kutoka London nikachukua tena tiketi ya bure kwenda Rio de Janeiro. Kwa hiyo nikawa nimepata tiketi za bure, lakini ada walinilipia wafadhili.
Kwa hivyo umesoma Brazil ukasoma na Ujerumani.
Nimesoma Brazil mwanzo, baadaye nikaja kusoma Ujerumani.
Ukiangalia ligi kuu hapa nchini, makocha kutoka nje ya Tanzania kwenye vinchi, mimi naviita hivyo vinchi vidogo vidogo, sababu Tanzania ndio baba yao hapa Afrika Mashariki na Kati.
Vidogo vidogo.
Wametapakaa, wamejazana hapa Tanzania kutoka Burundi, Rwanda, Zambia, Malawi, Kenya, Uganda. Nchi zote zinazotuzunguka sisi zina makocha hapa nchini, kwenye timu ndogo mpaka timu kubwa.
Kweli.
Lakini Watanzania wenye kwenda kufundisha mpira nje, hata kwenye vinchi hivyo tu hawapo. Ukimtoa mmoja tu, kijana mmoja huyu ambaye ni mdogo ambaye anafundisha FC Leopards, lakini pia anaondoka anakwenda kumfuata kocha wake ambaye amepata timu huko Arabuni, wanakwenda Bangladesh, wanakwenda kufundisha mpira kule. Wapi mnakwama kupata hata vibarua huko tu
Ya, ziko sababu nyingi ambazo naweza kusema kwamba zinachangia kwa maana ya kwamba kutokuwapa watu fursa kwenda nje. Kwanza sisi makocha tunaogopa kuthubutu. Na hata ukithubutu, pengine hata ukienda kule unakuwa unashindwa kufanya kazi kiweledi zaidi kutokana na kwamba pengine wewe unakuwa bado unakuwa na homesick, maswala hujiamini.
na hujiamini?
Na kikubwa pia ni kwamba tunaogopa kuchukua riski, yani tunaogopa kuchukua riski. Watu wamepata bahati ya kufundisha, kwa mfano Mwalimu Kayuni amepata kufundisha Kenya na baadhi ya walimu, mwalimu wa Mbeya huyu amekwenda kufundisha Botswana. Mimi mwenyewe nishapata nafasi wakati fulani kwenda kufundisha South Africa, lakini sikupata tena, kaenda kufundisha Arabuni, nimekwenda, nimekaa Oman, nimekaa pale nini, lakini amefundisha mpira, inawezekana.
Arabuni umekwenda, Jamhuri Kiwelo amefundisha mpira Kuwait na kwingineko.
Sasa tatizo lingine ni kwamba hata Tanzania nayo haipo katika ramani ya
Samahani, amefundisha Qatar, Jamhuri sio Kuwait, ni Qatar.
lakini kinachotuumiza ni kwamba ile ranking yetu kuonyesha ile picha halisi kwamba Tanzania naye kunaweza kutokea kocha, kwa sababu haijulikani katika ramani ya mpira.
Sasa Boniface, mimi sizungumzi huko ambapo wanataka hizo ranking, nazungumza hata Burundi basi na Rwanda.
Ndio nasema yani sio kama kule makocha madogo madogo hawapo, wapo, lakini hawajulikani wengine. Sema sasa kwa sisi kwetu ni kwamba kwanza kuna uhaba. Kama unavyojua hii kazi ni kazi ambayo ni ya lawama. Kwa hiyo unakuta watu wengi ambao wangependa kuingia huko wanaona kwamba ni afadhali watafute shughuli nyingine za kufanya. Sio kama hakuna watu, watu wapo, wameona kwamba bora wawekeze katika masuala mengine kuliko kuingia huko, kwa sababu huku wanasema siku zote coach is hired to be fired. Kwa hiyo wewe unaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa.
Kumbe mnalijua hilo,
Inajulikana, na siku zote wanasema ukiajiriwa kwenye kazi ya ukocha usikae kama nilivyokaa hivi. Lazima ukae hivi ili uwe tayari kuona max na kuondoka.
kutupiwa virago na kukusanya.
Kwa hiyo niseme kwamba hiyo nayo kwa sababu kubwa ile I mean confidence ya watu kwa Watanzania inakuwa ndogo, na hata maslahi kwa mfano kwa makocha inakuwa kusema kweli wa kizalendo inakuwa ni madogo zaidi.
Hebu wewe umekwenda huko nje kusoma, umekwenda nje kufundisha mpira kidogo, lakini pia umesafiri na timu za kufundisha, timu ya taifa na hata timu yako ya Yanga. Unadhani wanawazidi kitu gani nyinyi makocha wa hapa kwetu? Mazingira kwa maana yalivyo huko ughaibuni.
Ughaibuni wenzetu wana vitu vingi na pia nao si kwamba pia wanategemea local coaches wa pale. Kwa mfano nimekaa Saudi Arabia na Hans, tulikwenda tukakaa mwezi mmoja tukaondoka. Ni kwamba timu zote ambazo zilikuwa zinacheza ligi ambayo tulikuwa tunakucheza pale ilikuwa ni timu ambazo zina coaches kutoka nje na wale wenye majina makubwa. Kwa hiyo ukiangalia mazingira ya kule na maslahi ya makocha unayopata kule, kusema kweli ni makubwa ukifanisha na kwetu hapa. Kwa hiyo unakuta kwamba tunapata shida zaidi kuweza Kuweka nguvu kubwa katika kazi.
Kwa hiyo unaweza kukubaliana na mimi nikisema makocha ni wazembe, hawapendi kujaribu vibarua vingine kwa sababu ya hiyo homesick unayosema.
Tuko duniani haswa kutafuta maisha, na maisha unayatafuta kwenye kazi, utapata pesa kwenye kazi. Sasa kama umeweza kupata bahati ya kuwa mwalimu na kufundisha, basi unatakiwa kuisimamia kazi yako, ufundishe vizuri ili uweze kwa sababu hata mimi kwa mfano nilivyokwenda Saudia, nilikwenda na Hans. Hans ndo alipata ile nafasi akanichukua mimi kama msaidizi wake. Lakini nilivyokwenda pale program zote nilikuwa nazifanya mimi. Sasa wakawa wanashangaa wale kwamba wewe umetoka huyu umetoka naye wapi? Mbona unaonekana kama unafanya vitu ambavyo hata huyu ambaye tumemleta hapa hafanyi. Mbona?
Na nini kwanza nataka ni sehemu ya maswali yangu.
Yeah.
Nini kiliwaondoa? Mmekaa mwezi mmoja tu, nchi kama ile nchi ya tajiri na pesa nyingi, mwezi mmoja mkaondoka. Mliwavuruga nini huko?
Kilichotufanya tuondoke ni kwamba ile club
Mlifukuzwa?
walisitisha mkataba na
Ndio maana yake wamefukuza kazi.
labda unaweza kutumia lugha hiyo, lakini kufukuzwa kazi ni makosa umefanya au hawajaona performance. Kilichotokea pale ni kwamba ile timu ambayo tulikuwa tumekwenda pale kujiunga nayo ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa imepanda daraja katika zile timu ndogo. Kwa hiyo ilikuwa timu ambayo haina uwezo wa kifedha, kwa sababu timu za Uarabuni zile unazozisikia Al Hilal, Al Sinini ni timu ambazo zinakuwa chini ya Royal Family. Kwa hiyo kunakuwa na fund kutoka kwenye mfalme. Sasa hivi vilabu vingine vinapata ruzuku kutoka serikalini, lakini si kubwa. Sasa wale walivyoona kwamba pengine mwalimu anapata hela nyingi na huyu naye hivi, wakaona kama tulikuwa ni mzigo kwao. Kwa hiyo tumefanya mwezi mmoja hatujacheza hata trial match hata moja. Kwa hiyo ni mazoezi tu.
Mlikuwa makocha tu wa mazoezi, ukaona.
Mazoezi tukataka tuanze kupata trial match, tuanze ligi, ndo wakasitisha.
Karia yako ya ukocha, unakumbuka mchezo gani ambao tuseme kwa Yanga wakati huo? Kuna mechi moja ya utata hivi Highlanders, unakumbuka ile mechi?
Yeah.
Mechi ambayo ilikuwa tough sana. Lakini najua mwenyewe unajua mechi ambayo kwako huwezi kuisahau ukiwa Yanga, acha mambo ya Taifa Stars.
Yeah, hiyo mechi ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu ya Zimbabwe.
Ya Highlanders ya Zimbabwe.
Kwanza kitu kimoja, ile Highlanders ya Zimbabwe ilikuwa inachezea pale Bulawayo. Ni uwanja ambao wameutumia kwa muda mrefu toka umekarabatiwa. Kwa hiyo toka wamecheza mechi ya wameanza kucheza pale hawajafungwa hata mechi moja. Walikuwa wanaendelea kushinda mechi. Zimekuja timu kutoka si Kameruni, Coton Sports, timu wanashinda tu.
Wao ni ushindi tu.
Sasa na wakati walikuwa wanacheza kwenye Champions League kwenye makundi, ndio wakapangiwa kucheza na Yanga. Wakaja hapa tukatoka sare nafikiri ya 2-2. Kwa hiyo watu wakashakata tamaa kwamba hao wameshatoka 2-2 nyumbani hapa, watafungwa nyingi ugenini. Kwa hiyo hata viongozi wa timu wa klabu waliona shida kusafiri na timu kwa sababu walijua wataenda kufunga magoli mengi. Lakini mimi nikaichukua ile timu, nilikuwa na mwalimu Fred Felix Minziro ndio kwa msaidizi wangu. Tulikuwa na kiongozi mmoja anaitwa Karigo Godson na kiongozi msafara wetu nakumbuka alikuwa Aden Rage. Tukawa tumekwenda kule. Sasa kilichotusaidia ni kwamba kule tukapata sasa sehemu ya pamoja. Kwa hiyo tukapata muda wa kufanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo tukakaa tukafanya training ya kutosha, na kwa sababu
Wao wanawadharau, wanajua nyinyi walishapata sare ya goli 2.
na nilikuwa na kikosi imara, nilikuwa na kikosi ambacho watu wanapambana, wanatengeneza matokeo wakati wowote. Kwa hiyo sasa mimi nilichokuwa nimekisisitizia zaidi kati ya psychology kwenye timu kwamba bana, kama hawa wametufunga sisi kule mbili na sisi tukafunga mbili. Kwa hiyo nikaijaza ile na tukapanga program nzuri ya mazoezi, tukawa tunafanya mazoezi, baada ya chakula mazoezi watu wanapumzika, tukapata siku mbili pale tukajiweka sawa, tukaenda kucheza uwanjani. Sasa siku ya mechi wale nao wakawa sasa hawana mbinu za kimchezo. Sisi tunacheza kwa tahadhari. Kwa sababu alivyoingia alikuwa anatafuta goli la haraka sana. Tunajaribu kupambana kuprotect tusifungwe mapema ili tuongeze, tujaribu kujilinda. Tutafute goli moja. Sasa kilichotokea ni kwamba wakawa wanakuja sana kushambulia. Sasa sisi tukasema tukafanya fast break. Yaani fast break ni kwa lugha nyingine wanasema counter attack. Lugha nyingine wanaweza kusema fast break. Yaani wanakushambulieni, wanakushambulieni nyinyi mkiupata mnakwenda.
Ndio lugha za kimchezo hizo.
Sasa sisi mbele tukatanguliza, kulikuwa kuna Tigana, kulikuwa na Said Maulidi na Aziz Hunter. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wako very fast. Kwa hiyo tukapata goli moja. Uwanja ulikuwa umejaa to the maximum. Unaona? Sasa tumecheza, tumecheza, tumecheza mpaka half time goli moja. Sasa wale wanasema bana haiwezekani, tupambane tutafute goli la pili. Wakawa wanakuja sasa all out. Na siku nakumbuka goalkeeper alikuwa Doe Moke. Alikuwa nadhani katika performance yake sidhani kama hata hiyo ilikuwa kuliko zote, kuliko wakati wote.
Ile ilikuwa ya juu kuliko wakati mwingine wowote ule.
Alicheza sana na wachezaji wote walijituma sana. Sasa wakati wanakuja Kutupress kurudisha goli, tukafunga goli la pili. Ikawa 2-0. Kwa hiyo sasa sisi tukawa tunacheza. Sasa ikawa sasa kelele. Sasa nje kule washabiki hajafungwa, sisi tushapiga mbili na muda unakaribia kuisha. Sasa dakika za mwisho tukashambulia shambulio lingine, Aziz Hunter akamwangusha kwenye penalty. Refaria akaweka tuta. Kuweka tuta basi wale washabiki sasa kwenye lile goli wakaanza kurusha chupa. Zilikuwa kama dakika 5 hivi. Basi pale refaria akaamua kumaliza mpira, na nikakumbuka Rage ndio si alikuwa na simu ya mkononi, akaanza kupiga pale matokeo maajabu. Sasa cha kushangaza Barua, ni wakati nimerudi hapa tuko kwenye ndege, rubani anatuambia jamani, uwanja wa taifa, uwanja wa Uhuru, uwanja wa ndege pale hamna pa kutua, yani pa kushuka hakuna, watu wamejaa mpaka kwenye runway kule.
Wa ndege
Ni kweli tumefika pale tumekuta watu wamejazana, utafikiri si kuna kitu gani. Sasa mimi nikawa huku ambako watu wana exit,
wanakotokea
wanakoingia kwenda kwenye ndege, ndio mimi nikatokea kule sasa. Huku arrival huku, yani kulikuwa kupitiki, watu walikuwa wamejazana. Basi tukatoka pale tukaondoka. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
kile kipigo cha goli 7 za Algeria ukiwa kocha ulikipokea vipi kichwani mwako kila siku ukikumbuka
Ya kusema kweli Baruani siwezi kusahau katika maisha yangu yote. Tumesha kufunga goli mpaka 5, 6, lakini goli zile 7 kusema kweli mpaka leo bado naziona. Ya, kama nakumbuka Algeria tulicheza nao hapa, tuliwafunga 2, alafu walikuwa na wakati mgumu sana, wakaja kurudisha goli mwishoni baada ya dakika 10. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa inaonyeshwa live kule kwao. Kwa hiyo kila mtu sasa kule alikuwa anaiona hii timu imekuwa ni threat. Na bahati mbaya sasa sisi kwa sababu hatuna proper programs, wenzetu walikuja na ndege ya kwao. Kwa hiyo baada ya mechi tu siku akaondoka. Sisi ikabidi tupande ndege, nafikiri tukaondoka na Turkish Airline. Tukaondoka hapo tukaenda tena tukaenda mpaka Uturuki. Kutoka Uturuki tutafuta ndege ya kwenda Algiers.
Algiers
Kwa hiyo kukawa kuna mlolongo na safari ndefu mno na uchovu.
na uchovu mwingi?
Tukafika kule tukafanya training siku moja, tukacheza siku ya pili.
Kazi ya ukocha unaifikiriaje? Unaiona ni bado ni kazi ya maana sana kwa hapa Tanzania?
Ni kazi ambayo ina maana sana kama kazi nyingine yoyote, lakini kinacholeta utata zaidi ni ile niseme ile imani ya watu kwako, kukuamini na kukusupport kama mzalendo.
Sawa, tunakwenda kwa mapumziko, lakini awali hebu niambie, sasa hivi wewe ni kiongozi wa timu, umekuwa sasa kiongozi, utarudi tena kuwa kocha hapo baadaye au unaona na umri umekwenda na vitu vingine?
Hapana, huu ukienda ndio unazidi kuwa na uzoefu.
Kwa hiyo utarudi kuwa kocha?
Sifikiri kwa sasa hivi, lakini siwezi nikasema kwamba siwezi kwa sababu ndio hulka yangu. Naweza, kwa sababu napenda kufundisha wakati mwingine, naweza nikakaa na hata watoto nyumbani wapi. Tumeacha timu yetu ya Yanga under 17 na 15, wanaenda kufundisha fundisha pale, basi huwa na enjoy tu ile kukaa tu na vijana pale, lakini sio kuwa active kwa hivi sasa, kwa sababu majukumu aliokuwa nayo ni mazito sana, ambayo kusema kweli yanahitaji muda mrefu wa kazi.
Shukrani. Nipo na Charles Boniface Mkwasa. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Tumerejea tena, ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Mimi hivi leo niko na Charles Boniface Mkwasa ambaye yeye ni katibu mkuu wa Young Africans. Hii ni Yanga ya hapa Dar es Salaam. Na hebu tuangazie Yanga sasa, manake umekuwa kiongozi na siku mbili tatu hizi zimepita kwenye mitandao. Maana siku hizi kuna hiyo tunasema citizen journalism. Uandishi wa kijamii, wa kiraia, sio vitu kama hivyo, kwamba yeyote anaweza kuwa mwandishi tu siku hizi. Kwa hiyo anaandika kwenye mitandao na nini, kukatapakaa habari huko kwamba, na ningekuuliza hili swali mapema kabla tujaendelea mbali, lakini tumezungumza kuna kutambulisha katibu wa Yanga, halafu kukaibuka uvumi kwamba Boniface amejiuzulu. Hebu lianze na hili hili.
Sio, ni kweli kama unavyosema, na watu wana uhuru wa kuandika chochote, lakini siwezi mimi nikawasemea, na mimi siwezi nikajiuzuru kwa kusikiliza mtu anasema. Mimi naongoza wananchi, naongoza wanachama. Wenye mamlaka kuweza kuniambia nijiuzuru au chochote ni wanachama wenye timu yao, lakini siwezi nikasikia mtu kwenye mitandao kaandika, kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni propaganda tu, watu wengine wanazichokoza kule, analeta nyinyi mlete tafaruku watu huko na process. Lakini imekuwa ikizungumzwa sana, na swala la kujiuzuru ni swala la mtu anaweza akatangaza kama vile ana utashi wake wa kusema lolote wakati wote anaotaka.
Kwa hiyo hujajiuzulu
Lakini mimi sijajiuzuru, bado nipo na bado ni kiongozi na bado ni katibu.
na ufikirie fikirie hilo.
Sasa maamuzi mengine huwezi kujua, lakini kusema kweli siko kwenye,
Sawa. Tuambie Boniface, unaitazamaje nafasi ya kiutendaji kwenye klabu kama hii kubwa? Hii Yanga ni klabu kubwa sana. Unajua hivyo lakini.
najua sana.
Ya, manake kwa nyinyi mnaotutazama hapa ni vile unasema unaweza ukawa na mkeo nyumbani unamuona wa kawaida hivi, lakini wengine wanamuona ni kitu cha tofauti sana. Kwa hivyo Yanga ni vile iko hapa Tanzania, lakini ni timu yenye jina kubwa kabisa hapa Afrika, hata kama haijachukua ubingwa wa Afrika, lakini ni miongoni mwa vilabu vikubwa. Nakumbuka hata Yanga wakati wanapanga ratiba ya hii ya kutoka Champions League kuja kucheza hii kombe la shirikisho, wakati wanapanga ratiba pale Nigeria, siku ile ile mwenye kutaja anasema ile the big team from Tanzania, Young Africans. Wewe ni katibu wa klabu kubwa kabisa hapa Tanzania, Yanga.
Ndio.
Unaionaje haya majukumu?
Majukumu ni ya kawaida, isipokuwa yanakuwa na changamoto nyingi sana. Na kwa klabu kama kubwa kama Yanga inahitaji ijiendeshe kisasa, kwa maana kwamba kuwepo na program za watoto, kuwepo na vitu vingi ambavyo viko merchandise, kwa maana business na brand yake ni kubwa. Kusema kweli inahitaji mwongozo au uendeshaji wa kisasa zaidi. Na mimi ninavyoitazama ni kweli ni kazi kubwa sana ukiangalia, kwa sababu Yanga ina watu wengi tu, si watu unaowafahamu hawa, wako wengine ambao pengine wafahamu. Mimi nashangaa simu yangu sasa hivi inajulikana kwenye kona zote za Tanzania. Wananipigia simu wengine hata siwajui, wananiambia bwana inatoka sini kwa kijiji gani sijui na nini, na nataka kuja mambo ya Yanga. Kwa hiyo inagusa watu wengi sana. Kwa hiyo pia inataka na hata uendeshaji wake, yani uwepo na uendeshaji ambao wa kuleta maendeleo zaidi, sio kuleta changamoto za migogoro na vitu kama hivyo.
Una zaidi ya mwaka mzima pale sasa, na utendaji wake, yani uendeshaji wa ile club, unadhani uko sawa sawa? Maana yake Yanga yenyewe imeyumba mno.
Yeah.
Hii kwanza ile la kuyumba unaliona liko ni kweli ama naweza kuwa nalizua tu hapa?
Kuyumba ni hivi inavyoonekana kwa nje, lakini Yanga bado iko stable. Bado iko stable. Sema tu tatizo ambalo tumelipata kwa mfano msimu huu ni majeruhi ya baadhi ya wachezaji wa kikosi chetu cha kwanza.
Uko kwenye club, kwenye timu tuache.
Kwenye kaswala kwa sababu Yanga inakuwa stable inapofanya vizuri. Sasa kama haifanyi vizuri basi tutasikia mambo mengi. Lakini kwa kiasi ambacho tumekuwa na idadi na namna wachezaji wetu walikuwa tumewatumia, kusema kweli wamejitolea vizuri, wamecheza kwa moyo mkubwa pamoja na changamoto ambazo zinazotukabili. Lakini kusema kweli hata unapoona anacheza pale huwezi kujua kama hawa jamaa wana matatizo. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji na viongozi kwa jumla. Lakini kusema kweli changamoto ziko nyingi sana pale.
Kitu kikubwa ambacho wengi walikitegemea kutoka kwako, wewe umecheza Kaunda pale. Kaunda, mtazamaji, ni ule uwanja wa Yanga, ina klabu yake na ina uwanja wake ambao umekuwa mafuriko makubwa, wengine wanawatania wakiwaita vyura kwa sababu pale ni jangwani, kuna maji, lakini vyura kwenye maji ya kutuama ndio kwake. Hata majumbani kwetu huko vyura wanalia sana tu. Sasa wengi walitegemea pengine mngeanza kuboresha boresha mambo ya ile klabu yenyewe, kwa maana wewe ni katibu wa klabu nzima, lakini bado ni vile vifusi vinawekwa kila siku pale, bado mambo ya menini sana. Una plani zimegoma.
Hapana, plani hazijagoma, sema kidogo muda huu, wakati huu kidogo inakuwa ni kikwazo kwetu kwa sababu vifusi vingi vinatoka kwenye maeneo ambayo yako bondeni. Sasa unakuta kwamba gari haziwezi kwenda kuleta kifusi. Lakini mimi hata kabla sijafikiria kuwa katibu mkuu nilikuwa na mawazo kwamba iko siku moja labda nakuwa na dreams za kwamba nikiwa kiongozi hapa nihakikishe kwamba uwanja unatengenezeka, kwa sababu kikubwa ni kwamba pale ndio asset ya klabu na pale ndio penye kuzalisha klabu na pale ndio penye kuandaa timu nzima ya Yanga. Lakini kukaa kuna tatizo tu la uendeshaji pengine katika kipindi cha nyuma ni kwamba haukutiliwa maanani sana, kwa sababu mvua hazikuanza miaka hii ya karibuni, mvua zilianza kipindi cha nyuma na pale maji yalikuwa hayaingii na mazoezi tunafanya kipindi chote cha msimu. Sasa kilichokuwa kimekosewa ni kwamba wakati kuta zimeanza kuanguka zikawa zimeachwa wazi kiasi kwamba maji yakawa yanatafuta sehemu ya kwenda. Sasa kwa kuko wazi yakawa yanaingia, lakini kwa kutazama tu unakuona kwamba ku rescue situation kwamba tuhakikishe kwamba tunyanyue level ya ardhi pale ili tunyanyue iwe level ya juu, na kweli tumejitahidi, tumenyanyua zaidi ya mita 3, upande mmoja zaidi ya mita 4, upande mwingine kwenye mita 3 hivi. Kwa hiyo hata sasa hivi kipindi hiki mvua ambazo zinanyesha sasa hivi ukienda kuangalia pale bado level ya maji iko chini sana. Kwa hiyo bado tunaenda na mchakato wa kuweza kujaza, na kwa maana ya kazi iliyofanyika ni kama asilimia labda 70 hivi. Kwa hiyo baki asilimia 30 tuweze kukamilisha level yote ile ambayo tunatakiwa kuijaza.
Kwa una matumaini kwamba katika muda fulani hivi si mbali mtarudi kufanya mazoezi pale klabuni?
Ya, kwa sababu pale pana layer, pana phases kadhaa. Kwa sababu phase ya kwanza ni kujaza, kutafuta level ya kuzuia maji yasiweze kufika tena pale. Na ukiangalia sasa hata ukipita utaona kwamba maji kule kote kule Kajima maji sasa hivi yanapita juu ya daraja, lakini pale yako mbali sana na eneo ya level ya juu ya eneo ambalo tumeshaliset. Kwa hiyo tukishaweka eneo lote kwa mujibu wa eneo la uwanja wa Yanga, kwa sababu Yanga pale pana eka 8 na point 9, karibia eka 9 ziko pale. Mpaka hii barabara ambayo inatoka pale Jangwani kwenda Kigogo yote iko ndani ya eneo la Yanga. Na upande wa nyuma kaskazini kule kwenda kwenye waya za umeme kule bado eneo ni la Yanga. Lakini sasa linalotumika zaidi ni eneo ambalo liko kwa uwanja.
Huko kote unakusema tayari kuna nyumba za watu na maisha mengine yanaendelea. Wanajua wenyewe waliojenga pale kwamba ni eneo la Yanga na hamtoingia mgogoro.
Wanajua na vipimo vipo na wanaelewa kabisa. Lakini maeneo mengi sasa hivi kule chini kwa sababu ya kipindi hiki cha msimu watu hawaishi kule kutokana na maji kuwa mengi. Lakini kama tutakwenda na level ya kujaza kifusi hadi level ile ya juu na tukipitiza hata kule nyuma, nadhani kutakuwa kimekuwa salama zaidi kwa watu wengine wote.
Nyuma kidogo kulikuwa na mkakati wa kujengwa uwanja mkubwa wa kisasa pale.
Ndio.
Miongoni mwa viongozi waliopita pale wakiwa wenyekiti Yusuf Manji aliahidi hivyo. Wewe ndio katibu, maana yake unatunza kumbukumbu na mambo mengine yote. Hiyo ahadi ipo kwenye kumbukumbu za mafaili yako pale na mikakati ipo, hata kama sio leo na kesho, lakini mpango huo upo au ilikuwa ni geresha tu na mambo kama haya?
Hapana, mpango huo nimeuona kwenye document bado upo, lakini naona kwenye utekelezaji wake naona ndio haupo, kwa sababu bado ile ramani ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa ajili ya kutengeneza ule uwanja ulikuwa hauwezi ku accommodate eneo lililokuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la Yanga kuomba wizara au kuomba serikali iongeze eneo lingine ambalo lilikuwa ni reserved kwa ajili ya Jangwani National Stadium. Kwa hiyo kuna eneo lilikuwa limetengwa pale kwa ajili ya Jangwani National Stadium, lakini bahati mbaya wameweka mwendo kasi, kwa hiyo sidhani kama itatumika tena. Kwa hiyo ilikuwa Yanga iombe ili kuweza ku accommodate ile design, lakini naona kwamba pengine plan ilishindikana au sijui kilichokwamisha ni nini, basi haikuweza kufanyika.
Kwa hiyo plani zilizoko kwa sasa hivi ni za kama ni uwanja ni pale pale.
Kama ni uwanja ni pale pale, na plani yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba tunajaza kifusi, alafu phase ya pili au awamu ya pili ni kutengeneza pitch ya kuchezea ili tuweze kupata sehemu ya kufanyia mazoezi.
Hebu tuangazie timu sasa. Takwimu zinaonyesha kwamba klabu ya Simba, mahasimu wenu hawa, wao wanauza mara nyingi wachezaji nje kuliko Yanga. Sera yenu ikoje? Wachezaji wengi Yanga pale kutoa mguu kwenda kucheza mpira nje ni ngumu sana, na hii ni jambo la kihistoria kidogo.
Kweli lilikuwepo hapo nyuma, lakini nikwambie kwamba hilo swala sasa hivi halipo. Wachezaji wengi wameondoka, amekuwa tuko hapa Nondo Shabani hapa alikuwepo miaka mingi, miaka ya karibuni hapa Msuva huyo amepata nafasi ametoka, na wengine amekuja Azam hapa, wengine amekwenda wapi.
Hiyo miaka mingi, hii miaka ya sasa hapa.
Kwa hiyo hakuna shida kwa sababu wanaposema kwamba tunawabania wachezaji pale, hapana, sisi yani tuko huru kabisa. Labda sijui kwa kipindi cha nyuma, lakini kwangu mimi kama mchezaji anapata nafasi, anakuja anatuletea document, anafuata taratibu za uhamisho, tunachukua action tu, wala sio tatizo, kwa sababu anapotoka yeye anamtengenezea nafasi mchezaji mwingine kinda kuchipukia.
Kwa mwendo wa sasa inaonekana kama kidogo kidogo mnarudi nyuma kuachia ubingwa, mbio za ubingwa kwa mahasimu wenu Simba. Hili unalitazamaje?
Ni kweli.
Mmekubali matokeo?
Bado mapema kukata tamaa, bado mapema kwa sababu bado tuna nafasi na tunazidi kupambana. Hatujakata tamaa kabisa, yani mpaka tutakata tamaa pale tuone kabisa sasa imeshindikana, tukata tamaa. Lakini kwa sasa hivi bado tuna kisha kwamba tunaamini kwamba nafasi itapatikana na hatujakata tamaa kabisa Baruani. Sisi tutapambana mpaka dakika ya mwisho tuone kwamba tumeishia wapi.
Timu haina kocha, mnapambana vipi? Na hata hivi inashiriki mashindano mengine ya kimataifa, lakini tuangazie tu ligi. Kocha ameondoka, mipango yenu inaonekana imekuwa migumu kidogo, lakini kocha mwenyewe ameondoka na kinyemela hivi ghafla tu. Sizungumzii nini kimetokea baada ya kuondoka kwanza. Imekuwa kuwaje kocha akaondoka kimya kimya?
Siwezi nikalisemea ameondokaje kwa sababu ni yeye aliondoka na mimi sikuwa na taarifa zozote, na hata waliokuwepo nao hawakuwa na taarifa, imetokea tukaondoka.
Sasa siwezi nikalisemea hilo zaidi, lakini niseme tu kwamba yeye alikuwa na wasaidizi wake. Kwa hiyo baada ya kuondoka tukampa nafasi msaidizi wake ambaye ni Mzambia, Noel Mandela, anakaimu hiyo nafasi, anaendelea. Kwa hiyo sio kwamba kuondoka kwake na timu imesimama imekufa, hapana. Inaendelea na kama yeye atamaliza, bado tumwandikia barua kumwambia bado sisi bado tulikuwa tuna uongozi bado ulikuwa na nia na wewe na nini, tumetumia barua ya kumweleza, na inawezekana akasoma pengine akabadilisha mawazo yake, lakini ndio hivyo. Lakini
Ameandika barua ya kujiuzuru, ya kuacha kazi, au ameondoka tu? Wewe katibu umepokea barua yake ya kuondoka?
Alivyotoka alileta barua baada ya kufika kule, lakini alivyoondoka aliondoka tu,
Ameshusha shutuma kwamba wewe umemkwamisha kwa kiasi fulani hivi, hata kama zimekaa tu kwenye mitandao, sijui amekwambia wazi,
hajasema wala sijajua.
lakini ameshusha lawama kwamba wewe umekuwa ndio sehemu ya sababu, miongoni mwa sababu za yeye kuamua kuondoka. Unapokeaje hili?
Sasa huwezi kumzuia mtu kusema, lakini mimi siwezi nikalisemea hilo baruani. Na mimi kusema kweli nilikuwa natoa ushirikiano mkubwa sana kwa lolote atakalokuwa limesemwa, program zote zinazosemwa mimi nazitekeleza, pamoja na kwamba wakati mwingine tunakuwa na ukosefu wa fedha, lakini tunajihakikisha kwamba masuala yote aliyosema mwalimu yanaendelea.
Sio kwamba ameondoka pengine anadai hajalipwa mshahara miezi mitatu mingapi, hayo yamekuwa na mengi.
Hivyo ni vitu vya kawaida, sio sisi tu, sehemu nyingi ziko hivyo, vilabu vingi viko hivyo, hata taasisi nyingine za serikali ziko hivyo. Hali ya uchumi umeyumba duniani kote, Tanzania nao tumeyumbishwa na uchumi kidogo, ingawa Mheshimiwa John Pombe Magufuli anajaribu kutengeneza mfumo mzuri wa kiuchumi, lakini uchumi umeathiri sehemu nyingi. Kwa hiyo kukosekana mwaka mwezi mmoja miwili mitatu inakuwa ni vitu vya kawaida kwenye timu, hasa kwenye timu.
Kwa mpango wenu ni nini sasa? Maana yake Noel Mandela atabaki kuwa caretaker ama mnaona kocha huyu kijana Mtanzania ambaye amekuwa kocha msaidizi kwa muda wote, yeye hamumtazami kwa namna nyingine?
Bado anajifunza kwa wenzao, itapofia nafasi atapewa jukumu, lakini bado yuko kwenye kusaidia saidia kuweka kupata uzoefu, na nafikiri mengine yatatangazwa tu na uongozi, kitu gani kinafuata.
Timu yako ina, kwa maana ya club, ina programu yoyote ya kuwaangalia wachezaji wake wanaocheza sasa, kwa mfano wa hawa walioko, na kuona namna ya kuwaendeleza ili kuja kuwa pengine makocha ama viongozi wa mpira kwa namna yoyote ile kama club?
Sasa najua maisha baada ya mpira ni ya mtu mwenyewe na utashi wake, anataka amue afanye kitu gani. Lakini kwa wale wenye interest ya kutaka kuwa makocha, tumeanza kuwa nao. Kwa mfano tuna hiyo program ya under 17 na under 15, under 12 na wachezaji wa zamani na Romario, naye pale, naye kwa mfano Ken Mkapa na Maalim Saleh, naye Saidi Maulidi na Mohamed Hussein.
Maanisha Maalim Saleh.
Kwa hiyo tuko nao tunashirikiana katika kusaidia vijana. Kwa hiyo kama mtu ataonekana na nia ya kutaka kujifunza, basi tutampa mwongozo aende kwenye mafunzo mbalimbali atakapokuwa amekamilisha, tutampa majukumu, kwa sababu kama mfumo tunatengeneza hizi timu nyingi, itabidi tuwe na makocha wengi pia.
Ndio hivyo hivyo. Maana umelisema kwamba umewakaribisha wale wamekuja wanafanya hivyo. Nataka kujua plan ama program ni maalum, kwa maana kwamba ni kitu official, kipo rasmi. Hata wewe ukiondoka Boniface pale Yanga, akija katibu mwingine mtendaji anaona kwamba tuna utaratibu wa kuwapa fursa wachezaji wetu wa zamani kuja kuwa makocha taratibu taratibu, kuwafanya kuwa empower.
Ya, kikubwa ni kuweza kuanza kuthubutu, kwa sababu kazi kama nilivyokuambia mwanzo kabisa wakati wa utangulizi hapa, wakati wa yani kazi ya ukocha ni utashi wa mtu, na sio kila mchezaji anaweza kuwa kocha. Coach ni kama yani ni kama kipaji fulani hivi cha mtu kuweza kusema kitu akakusikiliza akakitekeleza, kwa sababu sio kila mchezaji akawa kuwa kocha. Anaweza kukuta hata makocha wengine hawajacheza hata mpira, kwa sababu anajua tu mbinu, amesomea mbinu namna gani anaweza kutengeneza timu, anajifunza na anakuwa anafundisha na timu inakuwa inaeleweka.
Mwenyekiti aliyejiuzulu akaondoka Yusuf Manji, kuna fununu zinapikika huku chini kwamba ana mkakati wa kurudi tena pale Yanga. Ili unasema kuna ukweli wowote katika hili?
Sasa mengine siwezi nikasema kwa sababu nadhani ni ya mtu mwenyewe, labda mimi siko karibu sana kujua mambo yake kila siku, lakini kama zipo basi hajafukuzwa na mtu.
Pale yeye alikuwa ni mwenyekiti na alitoka kwa sababu maalumu na amemaliza matatizo yake, kwa hiyo yuko huru kuamua kurudi. Sasa siwezi mimi nikamsemea, nadhani kama mkipata nafasi ya kumhoji mwenyewe basi mnaweza mkapata fursa mkaeleza, na kama itakuwepo basi hakina cha kificho, kwa sababu akirudi mtaambiwa, mtajua tu.
Kwa mujibu wa katiba ya Yanga, tumalize malize, mwenyekiti akiondoka kwa sababu yoyote ile, nafasi yake inapaswa kuzibwa ndani ya siku 90 hivi.
Yeah.
Lakini tangu ameondoka Manji mpaka leo uchaguzi hamjafanya. Hamuoni mnavunja katiba?
Hapana, katiba haiko wazi hivyo. Katiba inasema kwamba endapo mwenyekiti atakuwa hayupo, ana matatizo au chochote kile, makamu mwenyekiti atakaimu hali kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo makamu mwenyekiti anaweza akachagua akawa ana act as a mwenyekiti, lakini yeye pia anapaswa kuchagua pengine katika wale most senior executive committee members akawa makamu mwenyekiti, kwa akaendelea na
Katiba haisemi lazima mfanye uchaguzi, kwamba akiondoka ni lazima uchaguzi mpaka kwa ratiba yake ile ile.
inasema hivyo kwenye ratiba ya uchaguzi mwingine, yani mkutano mwingine mkuu wa uchaguzi unaweza mkafanya mkutano pia inaruhusu pia kufanya kuziba nafasi ya uchaguzi, ipo inazungumza hivyo.
Wenyewe hamuoni umuhimu wa kuita mkutano kusudi mfanye kabla ya kusubiri uchaguzi mwingine, kwa sababu uchaguzi mwingine ukawa uko mbali wakati tangu mtu amejiuzuru zaidi ya mwaka mzima mmekaa bila mwenyekiti.
Ni kweli, lakini sio zaidi ya mwaka, kwa sababu amejiuzuru mwezi wa tano, nafikiri mwezi wa tano wa sita mwaka jana. Kwa hiyo sasa ndo nakaribia kwa mwaka, na nafikiri kama ulivyosikia kuna mkutano utafanyika, basi nafikiri itakuwa moja ya ajenda inaweza kuwa hiyo. Kwa hiyo sasa siwezi nikasemea zaidi ya hivyo.
Hebu niambie ilikuwaje mwaka 82? Nakumbuka wakati kwa mchezaji Yanga pale hili tunaelekea mwishoni hivi, linakuhusu binafsi kabla sijakurudisha kwenye mambo ya klabu kidogo tu. Manusura hivi Ismail Rage ya kuhamishie Simba, mabaunsa tu ndo alisababisha usihame. Kulikoni, ilikuwaje ulitaka kuwatupa mkono watoto wa nyumbani? Na
Hivi vitu vya kawaida tu katika mpira. Ona, unajua wakati mwingine hata labda tuseme ulitoa mfano hapa kwamba unaweza kuwa na mkeo wewe ukamwona mbaya, labda umemchoka, lakini kumbe mwenzako akasema nitampataje yule. Sasa huwa inatokea kwa mfano kipindi cha usajili, wachezaji wanasajiliwa, lakini wengine wachezaji wa zamani wale ambao walikuwa wanatumikia timu walikuwa hawapati yani fursa nyingine ya kupata usajili. Kwa hiyo unakuta sasa kama nyinyi hamfanyi usajili, timu nyingine zinakuja kuwa approach. Ndio ilivyokuwa. Na unakuta wimbi lingi wakati mwingine wachezaji wengi wanahama, unakuta wakihama kina Mogera walihamia Yanga, wakina Edibily walikwenda Simba, wakina nani Mohamed walikwenda Simba. Yaani huwa ilikuwa inatokea tokea, mimi sio wa kwanza. Yaani hivyo vitu huwa vinakuwepo.
kwa nyakati zile ilikuwa ni nyakati za mwanzo sana.
Ndio, lakini kwa toka zamani miaka yote ya nyuma ilikuwepo hivyo.
Okay, Boniface, katika kipindi chako umekaa madarakani pale Yanga, kuna jambo moja la maana sana mmefanya, ikiwa ni pamoja na kuingia na mkataba na mojawapo ya hospitali hapa Dar es Salaam kuwatibu wachezaji wenu ili waweze kuliko kukimbilia kwenye mahospitali makubwa kwa haraka haraka. Lakini wao wakishindwa wanawapeleka Muhimbili, Moi tuseme kule. Sasa kuna habari kwamba kama mna mgogoro hivi wa chini kwa chini nyinyi na hiyo hospitali, kwa sababu wamekuwa wakileta bili kubwa kuliko vile ambavyo bili halisi za kule hospitali kule Moi, na mojawapo wachezaji walikuwa wakitibiwa huko ni Amissi Tambwe. Hili likoje na unaweza ukalisemea?
Ya, si kweli. Mengine yanazungumzwa mtaani kwa sababu wanapoleta bili ya kutudai sisi inaelezea ni wamemtibia nani, na hawezi kuleta bili ambayo inamtaja mtu ambaye haumwi. Kwa hiyo kweli ukimuuliza mtu anakuambia kweli naendelea na treatment, kwa hiyo tunakuwa tunalipa. Wakati mwingine tunachelewa kulipa kutokana na labda changamoto za malipo, lakini ni kwamba kila kinachofanyika tunaamini hospitali hawezi na hospitali zenyewe zinakuwa ni zinatoa risiti ambazo ziko EFD. Kwa hiyo hakuna kuongeza tu au kuongeza tu bili ili Yanga tulipe, kitu kama hicho hakuna.
Unaelezea vipi mashabiki wa Yanga unachoweza kuambia hapa kwamba timu yako iko imara kiasi gani sasa hivi katika hali nzima, kwa maana ya club, acha mambo ya football team peke yake. Kwenye macho ya watu hivi ni kama Yanga imepoteza uelekeo, yani kama ipo ipo tu hivi, kama ni mgonjwa yuko tabani hoi kitandani.
Hapana, si hivyo Baruani. Labda mimi nitashindwa kuelewa labda wewe uko mlango gani, lakini ni
Nasema mtazamo wa macho ya watu. Sasa wewe ndio maana nimekupa fursa waeleze hali ikoje.
kwa hiyo nikwambie tu kwamba hali ya klabu iko vizuri, iko tulivu.
Haya maneno ni ya kawaida kama nilivyosema mwanzo katika utangulizi wako, Yanga ni brandi kubwa, kwa hiyo inakuwa na washabiki wengi. Sasa washabiki huwezi kuwazuia kusema. Kila shabiki anakuwa na mtazamo wake. Huyu anaweza kasema hivi, huyu anaweza kasema hivi. Na hata wakati mwingine unaweza kukuta shabiki wanabishana kwa sababu huyu kasema hivi, huyu kasema hivi.
Unahisi unatosha sawasawa kuwa katibu mkuu wa Yanga?
Sasa hilo kusema kama natosha ama sitoshi sio mimi naweza kasema. Nafikiri wanaweza kusema ni wale ambao wako karibu na mimi naofanya nao kazi na kuona products ambazo tunazifanya na maamuzi ambayo tunayachukua na yale yaliyokuwepo kwa sasa. Asante sana.
Asante sana, nakushukuru. Asante. Ni Charles Boniface Mkwasa, huyu ni katibu mkuu wa klabu ya Yanga na amepata kuwa mchezaji, amewahi kuwa mchezaji wa timu hiyo na timu ya taifa ya Tanzania kabla alicheza Tumbaku ya Morogoro. Na nitarejea kwako kidogo tu kwa ajili ya kufunga kabisa kipindi hiki. Nikushukuru kwa kuwa nami kwa muda wote huu, na ni takriban saa nzima hivi tumekuwa na Charles Boniface Mkwasa na tumezungumza masuala kadha tangu wakati akiwa mchezaji, lakini pia akiwa kocha na jinsi ambavyo nafasi kazi ya ukocha ilivyo hapa Tanzania, lakini pia tumeangazia mambo mbalimbali yalivyo katika klabu yake ya Young Africans, hiyo ni Yanga ya hapa Dar es Salaam. Na kukumbusha kwamba mimi ni Baruan Muhuza kutoka kwenye Nyundo, nikutakie siku njema na karibu tena wakati mwingine.